Radio Imani imeanzishwa mwaka 2003. Ni miaka mingapi leo? Tulipoanzisha Radio Imani walikuja kutukagua sisi kabla ya kutoa leseni. Katika kuangalia ile barnamaji yetu wakauliza, mbona hakuna mziki? Tukamwambia sisi Waislamu hatusikizi mziki. Wakasema mbona hakuna michezo? Tukamwambia michezo inadhaminiwa na makampuni ya bia, ya riba, sisi hatuwezi kuweka. Wakatuambia hii radio itaisikiliza nani? Hamna mtu atakayesikiliza hii radio. Jibu langu mimi ilikuwa kwamba hii radio hata akisikiliza mtu mmoja, muhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala aridhie, basi sisi inatutosha, kuliko wasikilize watu wengi kutwa tunaweka ndombolo. Lakini nyie mashahidi leo, nani katika nyie hasikilizi Radio Imani? Kwa hiyo sisi tulipoamua kusema kwamba Radio Imani angalau asikilize mtu mmoja, ili mradi Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aridhie, ile Mwenyezi Mungu ameleta taufiki katika vyombo vyetu vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari vya imani vimeweza kugeuza njia ya Waislamu. Tukienda katika hafla nyingi za shule au za makongamano, wengi wao asilimia 90 wanasema haya mambo yamekuja baada ya kuja vyombo vya habari vya imani. Kwa hiyo ni vyombo vya habari ambavyo vimefanya kazi kubwa sana, na tunaomba Mwenyezi Mungu aviridhie na viwe sababu.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.